Imani ndio sahihi yako ya ushindi wa kesi zako zote.
That is why faith is your signature of the victory over your cases.
Kesi ya maisha, kesi ya afya, kesi ya ushindi, kesi ya mafanikio, kesi ya kujenga, kesi ya kustawi, kesi
The case of life, case of health, case of victory, case of prosperity, case of building, case of prosperity. Hallelujah, Jesus.
Ndani ya nchi na nje ya nchi hii nitafanya mambo makubwa, kwa sababu Yesu niliye naye amenituma kuwaonyesha watu mkono wake unatenda kazi.
In this country and outside, I will do great things. Because Jesus that I have has sent me to show people his hand that is working.
Kama wewe
You
hautajifunza kwa mafundisho haya, utajifunza kwa maisha yangu.
will not learn from the teachings. You will learn to your life.
Sema amen. Kila ninalolisema hapa litatokea sawa sawa.
Whatever I'm saying here shall happen accordingly.
Hatuishi kwenye wokovu kuja tu kanisani na kuimba na kurudi nyumbani.
We don't live in salvation. Coming to church, sing and go back home.
So what?
And then, kwa ajili,
So what? Kuja kanisani, kwenda ibadani na kusema haleluya, haleluya, tunaimba tukarukaruka, na unasema leo tumesikia nguvu za Mungu mpaka tumegaragara chini.
we're coming to church, to a service, and sing hallelujah. We sang. Today we felt the power and we rolled on the ground.
Baada ya kugaragara nini kimetokea?
And then what happened after?
Sema watakapowachukua mtasikia kugaragara, halafu ndipo mtakuwa mmeshinda.
Jesus did not say, when they arrest you, you will roll yourself, then you overcome.
No, alisema relax,
No. He said, relax.
do not panic, msipanic, maana saa hiyo hiyo nguvu za Mungu zitajibu.
Amen. Do not panic. Because instantly the power of God will answer.
Unajua makanisa mengi ya watu wa Mungu, hasa walokole,
You know, many church of believers,
walokole wengi, kwanza leo tuliinua mikono, tumeabudu mpaka watu wamelia, tumegaragara, machozi yametoka, yani tumesikia upako.
many believers, they would say, we lifted, we worshipped, and people were crying. We rolled and tears came. We felt the anointing, and you came back with a history.
Unarudi na historia. Lini historia yako itabadilika ionekane kwa watu
When is your history going to change?
wa Mungu?
There was the presence of God.
Mpaka tumeabudu tukagaragara.
We worshipped and we rolled on the floor.
Garagara, inuka, imba, ruka ruka, rusha na viti.
Rolling on the floor. Get up, sing, trumpet.
Tunachotaka kukiona, Lazaro anafufuka kutoka kwa wafu.
What we want to see. Lazarus is resurrected from the dead.
Amen.
Tunachotaka kukiona, unatembea juu ya maji na hakuna kuzamishwa.
What we want to see, you're walking in water and you're sinking.
Tunachotaka kukiona ni wagonjwa wanapona, vipofu wanaona, viziwi wanasikia, maskini wanatajirika.
What we want to see, sick are getting healed, blind, deaf hear, poor they become rich.
Mfurahisha Mungu kwa kusema tu Yesu, Yesu.
You cannot make God happy by saying Jesus, Jesus.
Yesu anataka kuona.
Jesus wants to see.
Akisema njoo ya juu ya maji, unatembea.
When he says walk on water, you walk.
Akisema fanya hiki, kinafanyika.
He says do this and it will be done.
Anaumia pale anapoona Petro anazama mbele ya macho yake.
He will be hurt. When he sees Peter, you're sinking in front of his own eyes.
Petro ananena kwa lugha.
Peter is speaking in tongues.
Petro anamwamini Yesu.
Peter believes in Jesus.
Petro ameokoka.
Peter is saved.
Petro ni mtumishi wa Mungu.
Peter is a servant of God.
Alafu anatembea juu ya maji na Yesu yuko mbele yake na anazama.
He walks on water. Jesus is ahead of him and he's sinking.
Yaani mawimbi yameteka moyo wake kuliko Yesu aliye mbele yake.
The waves have captured his heart than Jesus that is in front of him.
Ni kumfanya Mungu ajue wokovu aliyokupa.
That he doesn't know the salvation that is given you.
Kuogopa na kuingia kwenye kesi sio kuhusu, ni kumfanya Mungu alimtuma Yesu kuigiza.
Being afraid is to make God that he sent Jesus to act.
Sema amen.
Say amen.
Amen.
Petro anawaambia wenzake, huyu jamaa angejua masaa haya hata asingelala.
Peter told the rest, if he would have known the time, he would not sleep.
Mimi nawaambia ikifika saa 6 hapa mtaona kimbembe hapa.
I'm telling you, when it's 12, you will see the trouble.
Kuna upepo unatokaga huku.
There's a wind.
Ana uelewa wa baharini kuliko uelewa wa neno la Mungu.
He knows the understanding more than the understanding of the word.
Wengi kinachowamaliza ni ufahamu ulionao na akili ulionayo katika kile kinachoendelea.
Many what finishes you is the knowledge you have and the mind you have in what is going on.
Na niliwaambia watu, kila kitu tunachokiona duniani kina kesi.
And I told people, whatever we see on earth, it has a